Ndio bendera iliyopepea miaka 24, lakini tena haijengi nchi. Na wakati inapojaribu kupepea tena, aliyepeperusha bendera hiyo zaidi ya miongo miwili anasema ni chama kilichokosa uongozi na huenda usajili wake ukafutiliwa mbali. Na hili kujikwamua kutoka kwa tope hilo, naibu mwenyekiti Gideon Moi na katibu mkuu Nick Salat wakajitokeza siku iliyotarajiwa kufanyika kwa mkutano wa wajumbe uliofutiliwa mbali na mwenyekiti Uhuru Kenyatta jana.
Ndio hii leo umeona viongozi wamekuja kuongoza chama.
Na tangazo lao la kwanza likawa ni lile la kuchukua hatamu na kuendeleza majukumu ya chama bila mwenyekiti Uhuru Kenyatta. Mara kwa mara amekuwa akifanya ndoa za nje na vyama tofauti vya kisiasa, wakafanya uamuzi wa kuandaa mkutano wa wajumbe ambao umefutiliwa mbali kwa mara ya nne sasa.
The National Delegate Conference have also set the 13th of April 2011 as the 2012 for our special National Delegates Conference. That is in 14 days as per our constitution.
Ni mkutano utakaosema ni wa kufa na kupona. Wanaoupanga ni kamati iliyoundwa na wanachama 18 ambao ni nusu ya wanachama wa baraza kuu la Kanu. Na swala la iwapo kutakuwa na ushirikiano kutoka kwa mwenyekiti ni swala ambalo bado halijajadiliwa, na ni mkutano pia ambao utatoa uamuzi wa iwapo ataweza kutekeleza masharti ya sheria ya vyama vya kisiasa. Muda wake unamalizika Aprili 30.
Tumesema hatujabadilisha position yoyote ya chama. Yeye anaendelea kuwa mwanachama, lakini hii particular article inatupatia jukumu kuendesha yale yamebaki ili tuhakikishe ya kwamba kwa ile kipindi imebaki tuwe tumesajiliwa kama chama kulingana na sheria iliyoko.
Kuitishwa kwa mkutano huu bila shaka kunamweka kwenye njia panda Uhuru Kenyatta.
Mniruhusu mtupatie sio zaidi ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja turudi hapa. Kama tumesikilizana, tuambie vile tumesikilizana. Kama hatujasikilizana, mnipatie ruhusa siku hiyo niwaambie mwelekeo ni gani.
Sisi hatuta taja hiyo kuomba mwezi moja, lakini tumefikia hii wakati ambaye NEC imeonelea kwamba ichukue jukumu la kuendesha mambo ya compliance mbele.
Tunachosubiri kwa sasa ni jinsi upande huu wa chama cha Kanu utakavyocheza karata na iwapo Kanu itaweza tena kuongoza nchi, hasa wakati huu ambapo vyama vingi vinatafuta miungano ya kung'ang'ania uongozi katika uchaguzi mkuu ujao. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.